Ni simanzi na majonzi yakiwa yametawala katika eneo hili kufuatia kifo cha mwanafunzi wa darasa la saba Shadya Hussen mwenye umri wa miaka 13, mkazi wa mtaa wa Olmatejo A kata ya Sakina jijini Arusha, ambaye alifariki dunia kwa madai ya kupigwa na kunyongwa na baba yake mzazi baada ya kuchelewa kibandani alipokuwa ameagizwa kuchukua mboga aina ya mchicha na mama yake wa kambo. Watu kutoka sehemu mbalimbali wamehudhuria mazishi ya Shadya ambayo yamefanyika jijini hapa. Hii ni GADI TV, jina langu ni Kamila Mbwana.
Kwa majina naitwa Happiness Ayubu, nasoma shule ya msingi Elerai darasa la saba. Shadya alikuwa ni rafiki yangu na siku ya Ijumaa tulitoka wote shule, akaniambia bye, mimi tutakutana wote Jumatatu. Sasa siku ya Jumamosi tumeenda shule tukapewa taarifa eti Shadya amepigwa na mzazi wake mpaka kuuawa. Ni kitendo ambacho kinahuzunisha sana. Huu msiba umetumiza sana wanafunzi.
Wazazi kama hawa pengine wanadhani nini kifanyike?
Wazazi kama hawa hapa wachukulia haki za kisheria na haki za binadamu zifuatwe.
Shadya alikuwa ni mtu wa namna gani?
Shadya alikuwa ni mtu asiyekuwa na ugomvi wala makuu na mtu. Na tena alikuwa mpole wala hana stori yoyote na mtu zaidi ya kuongea, kupiga stori na kucheka.
Kwa jina naitwa Zakia Hussein, mama wao mdogo na Shadya, ni watoto wangu. Nimeishi nao hapa Arusha tangia nimekuja. Walikuwa wanakuja kwangu wakiwa na shida, nikiwa nacho nawapa, kama sina naambia sina. Hata pia nimejifungua mtoto wangu alikuwa anakuja. Na hata pia kabla hajafariki juzi Ijumaa alikuja akamkuta mwenye nyumba yangu anafagia, akamsalimia, akaondoka. Mara ya kwanza wakati nimekuja, walikuja wakaniambia mama mdogo hatuli chakula mchana. Nikauliza kwa nini, baba yetu anaacha hela lakini mama mdogo hatupikii. Nikamfuata kipindi anaishi kwa Deo. Nikamwambia bwana mtoto anasema 1 2 3, ni kweli? Akaniambia ni waongo. Nikamuuliza Shadya. Shadya bwana umeniambia hivi? Akaniambia ni kweli mama mdogo, muulize hata Shazma hatujala. Kuna mama anayepika miogo hapo nje. Yule mama akaniambia kazi yake ni kumnunulia, akisha achiwa hela ya kula ananunulia miogo. Kisha kula miogo mpaka baba aje jioni. Pia kuna siku pia aliwapiga wakaja wakalalamika na wakanionyesha. Nilimfuata yule mama kweli nikapigana naye.
Alikuonyesha sehemu gani?
Aliumia hapa.
Ehe, ukaenda kwa yule mama?
Nikaenda kwa yule mama nikapigana naye. Baadaye shemeji yangu akaniambia kwa nini umemfuata mke wangu kwenda kumpiga? Kwanzia leo usikanyage kwangu. Tukagombana na shemeji yangu. Lakini madhaifu ya mke wake nikamuelezea, na hata dada yake pia analijua, anaitwa Zumra. Na yeye mwenyewe alishamfuata akagombana kweli.
Ehe.
Ila shemeji yangu alikuwa anapenda sana wale watoto. Shida ni mwanamke.
Kwa namna gani?
Jinsi alivyoishi naye. Mimi nilikuwa nafanya kazi soko kuu. Yuko na Shazma mgongoni, yuko na Shadya mkononi kabla hajaoa. Ameishi na wale watoto vizuri sana. Na kama kuoa angeshamuoa Shadya kuanzia akiwa mdogo. Aje amuoe sasa hivi? Hapana.
Mheshimiwa, hata mimi hapa mimi natandikaga sana watoto. Tena mimi napigaga kikatili, lakini hili nimejifunza kutokana na hili. Ila ndo hivyo tu, ilitokea tu hivi. Ni kwake leo, lakini na imani na mimi kesho inaweza ikatokea hilo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mtu tu alikuwa anatakiwa achukulie kwamba ni msiba umetokea tu kwa kupitia baba yake, na ndo hivyo sheria za kiserikali zimechukua mkono wake kwa mapana sana.
Okay, labda kwa kumalizia, umesema nao ni miongoni mwa watu ambao huwa wanachapa watoto kupitiliza. Labda kipi hasa umejifunza kwenye hili?
Yaani nimejifunza sasa hivi ndugu yangu, sintapiga tu kabisa moja kwa moja. Yaani nitakuwa nawaangalia tu. Hata akinikosea kwa kweli mimi mdomo wangu tu ndo utakuwa fimbo. Kwa sababu nimejifunza kwa huyu kijana, alikuwa yani shemeji yangu nilikuwa nampenda nini. Alivyochukuaga watoto wakiwa wadogo. Wewe kama mtoto wa kiume ukichukua mtoto wako miaka 2 na 3 na mama yake mzazi yupo, ukawa unabeba mpaka na kitenge unaenda naye kazini. Aise, ni kijana wa tofauti sana, aliwapenda sana watoto wake. Kwa hiyo mimi nasema hivi, yani ni basi tu Mwenyezi Mungu aliamua yawe hayo na ni funzo kwa watu wengine.
Neno moja kwa yule mama ambaye alimwagiza mtoto kibandani kwenda kuchukua mboga.
Kwa huyo mama kwanza nimsikitikie sana, manake hata sasa hivi na yeye pia hana amani, yuko tu kwenye shida. Ila tumeumbwa hivyo, yeye ana madhaifu yake nami pia na madhaifu yangu. Huenda na mimi naweza nikamkosea mtu. Mwenyezi Mungu amsamehe huko alipo na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Tusipokemea haya, tutaendelea kuwaumiza watoto na tutatengeneza kizazi ambacho kitakuwa na watoto wakatili sana. Watoto wanapohana yanafanyika, basi mwisho wa siku na wao wakiwa watu wazima hawataona aibu, hawataona haya kufanya wanayoyaona wakiwa wadogo, kwa sababu watachukulia ni kitu cha kawaida, ni kitendo cha kawaida kuwanyanyasa watoto. Majirani, miaka ya nyuma kulikuwa na tabia usiku ukisikia hata mtu akipiga kelele, watu miaka ya nyuma walikuwa wanatoka. Lakini sasa hivi kizazi kimekuwa cha ajabu kweli. Mtu anaweza kaa anapiga kelele barabarani saa 6 usiku akiomba msaada, hakuna mtu anayejigusa. Alafu asubuhi kukishakucha, watu wote wanahuzunika kwa tukio ambalo walisikia mtu usiku akiomba msaada. Ndugu zangu, naomba mrudi muishi kama kizazi cha zamani. Walikuwa wakisikia kelele lazima watoke, wajue nini kinaendelea, kama ni msaada watoe. Sasa hivi kumekuwa na tabia watu wanasema la kwake la kwake. Jamani, naomba mfute kauli. Futeni kauli, rudini ishini kama binadamu ili muweze kusaidiana. Unapoona taharuki aina yoyote, hakikisha unashiriki kwa upande wako kabla kiongozi au jeshi la polisi halijafika eneo hilo. Mipango ya Mungu iko pale pale, lakini pia binadamu tuishi kama binadamu, tusiishi kama wanyama.